Tuko na wageni na tuna mazungumzo ambayo ni muhimu sana. Tumekuwa tukiyakimbia kwa muda mrefu, lakini it's high time. Earlier tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya infection ambayo yanazidi kuongezeka pale Nairobi, na tukataja syphilis, tukataja gonorrhea na chlamydia, na ni magonjwa ambayo yanakithiri sana. Kati ya watu 10 ambao wanapimwa, 75% wa watu wanapatikana na hayo maambukizi, kumaanisha kwamba watu wanashiriki tendo actively. So hata kama hatutaki kulizungumzia, mwisho wa siku tutalizungumzia, tupende tukatae. Mzee mzima Marwa.
Oh.
Kuna vitu hatuwezi vikimbia, na ni kama hili swala ambalo tunafaa kulizungumzia hii leo.
Kuna vitu huwezi vikimbia, na ukivikimbia lazima vitajitokeza. Kama ujauzito. Hata ukimbie kama unayo.
Kama unayo uko nayo.
Hauwezi ficha. Umenielewa? Na ndo mazungumzo ambayo tunakwenda kuwa nayo asubuhi ya leo, mazungumzo muhimu zaidi msikilizaji, yanayo kuhusu wewe hapo nyumbani, wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, na pia kwa vijana wetu. Kama upo karibu, chukua kiti, kaa, tulia. Tuna wataalamu wahusika wakuu ndani ya studio ambao wataweza kutusaidia katika mchakato na mazungumzo haya kwa njia ya moja kwa moja. Na ameshafika studio Anita.
Wageni wetu wanatoka katika Tume ya Haki za Binadamu humu nchini KHRC, na kati ambao mazungumzo ambayo tunafaa kuwa nayo ni kuhusu ile ripoti ambayo ilifanyika kule Lamu, lakini pia kwa Kenya kwa ujumla. Na mkono wangu wa kulia naomba hii mic. Ehe, hivyo ukaribie, ukae uwe comfortable, uko sawa? Naomba kwa kifupi tu uelezee wasikilizaji unaitwa nani na unashikilia cheo gani?
Asante kwa kunikaribisha. Kwa majina mimi naitwa Robert Waweru.
Okay.
Mimi ni mshauri wa masuala ya kijinsia katika Tume ya Kutetea Haki za Binadamu, yani Kenya Human Rights Commission kwa kimombo.
Karibu sana Mr. Waweru.
Asante.
Na upande wangu wa mbele kabisa, yani namtazama mbele yangu, naomba jina na unashikilia nafasi gani katika Tume ya Kupambana na Haki za Kibinadamu humu nchini?
Asante. Kwa majina naitwa Ernest Cornell. Mimi ni afisa wa mawasiliano katika Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini Kenya, Human Rights Commission.
Karibia, naambiwa producer ananiambia husikiki.
KHRC.
So hiyo mic uikaribie. Unaona vile mimi naongea? So na tuanguke nayo.
Tuanguke nayo hivyo.
Now, swali la kwanza ambalo ningependa kujua ama pia tungependa kujua sote humu ndani na pia kama kwa msikilizaji ni kazi ya Kenya Human Rights Commission of Kenya. Kazi yenu ni gani kwa masuala ya kupigana na masuala ya mimba za mapema, kuhusiana na the reproductive health, masuala ya wasichana na vijana kwa ujumla? Kazi yenu ni gani?
Kenya Human Rights Commission, labda nianze tu kwa kupeana introduction kidogo. Ni shirika ambalo lisilo la kiserikali ambalo ni shirika la kutetea haki za binadamu. Kazi yetu ni kutetea haki za binadamu zote. Kwa hivyo tunafanya kazi ya kutetea haki za binadamu zote, lakini hususan kwa leo tuko hapa kuzungumzia zile haki za watoto. Hususan tukiongelea hili swala la mimba za mapema, kwa sababu ukiangalia zile takwimu ambazo zimeweza kutolewa na institutions kadha wa kadha zinaonyesha kwamba nchi ya Kenya ni moja ya nchi ambazo zinaongoza duniani katika zile mimba za mapema katika watoto wetu ambao ni watoto ambao ni wachanga, wenye ni umri mdogo.
Umri mdogo.
Na kulingana na sheria zetu, mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18, sheria haimruhusu kushiriki katika ngono, na sana sana unapata ya kwamba hawa watoto ambao wanaweza kupachikwa hizi mimba, watu ambao wanawapachika hizi mimba ni watu ambao ni wa umri wa juu, sio watoto.
Okay.
Kwa hivyo unapata hii ni dhulma ambayo inaweza kufanyiwa hawa watoto, ambayo ni kinyume cha sheria za nchi na ni kinyume na pia zile haki za kimsingi za wale watoto. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kulitilia mkazo sana kuhakikisha kwamba tumepigana nazo kabisa.
Wakati mnafanya uchunguzi nyinyi kama shirika, Sababu kubwa ambayo inafanya hawa watoto either voluntarily ama kwa kulazimishwa kuingia katika masuala ya tendo la ndoa kwa mapema kabla umri wao haujafika, sababu kubwa huwa ni sababu gani?
Kuna sababu kadha wa kadha. Naweza kuzungumzia labda nitaje mbili tatu tu kwa mfano.
Naomba please.
La kwanza ambalo tumeweza kupata ni umaskini. Umaskini unapata kwamba umekithiri sana. Na pia ukiangalia katika zile hizi takwimu ambazo zimeweza kutolewa kwa mfano na Wizara ya Afya, utapata kwamba zile kaunti ambazo zinaongoza katika idadi ya wasichana wengi ambao wanapata mimba, utapata ni kaunti ambazo pia ile level ya umaskini pia iko juu sana. So utapata umaskini unachangia sana kwa sababu labda wale wasichana kwa sababu wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi, wanaweza kujihusisha na haya mambo ili kujaribu kujikimu tu kimaisha. Jambo lingine ambalo linachangia sana ni jambo la zile ambazo tunaita ni mila potovu. Utapata katika jamii zetu nyingi sana bado tuko na mila nyingi ambazo ni zile zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati.
Kwa mfano utapata katika jamii nyingi kuna jamii ambazo bado wanapasha wasichana tohara, kwa mfano ambao wasichana ambao bado ni wadogo.
Naam.
Na katika zile jamii msichana mdogo akishapasha tohara wanasema kwamba
Yuko tayari kuolewa.
Amekuwa mtu mzima tayari.
amekuwa mtu mzima, na unapata ni msichana wa labda miaka 12, miaka 13, wanasema sasa amekuwa mwanamke, so anafaa kuolewa. So hilo ni swala lingine ambalo linachangia sana. Yeah.
Kabla nimpishe mwenzangu Marwa, kule kuna ripoti ambayo mlifanya kule Lamu na tokea 2024 kuna namba ya watu ambao mlipata kwamba walipata ujauzito, mimba za utotoni kama 1073 hivi. Kulingana na zile takwimu za hapo awali, utofauti umekuwa ni nini, na ni kwamba zinazidi kupanda ama zinashuka? Na kama zinashuka, ni kipi ambacho tofauti mnakifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba hizo namba zinapungua ama zinazidi kupanda, na ni kipi ambacho jamii kinaweza kikafanya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata haki zao kwanza, na pia wanasonga mbele kama watoto wengine kutoka katika jamii tofauti?
Asante Anita. So kuna ripoti ambayo iliwasilishwa na vikundi vya haki vya kijamii kule Lamu, ikiwemo Muhuri Muslims for Human Rights kwa ile Presidential Task Force on Ending Femicide, ambayo ilionyesha kuwa angalau watu 1,000, wasichana wadogo 1,000 walikuwa wamepachikwa mimba kuanzia mwaka wa 2024 mpaka 2025.
Naomba uzungumzie kwa microphone. Asante.
Takwimu inaonyesha hizi namba zimezidi zikienda juu,
Hazipungui.
hazipungui. Lakini wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mnamo mwaka wa 2024 tulifanya survey analysis kutokana na ripoti ya Kenya Demographic Health Survey report ambayo ilionyesha ni counties gani nchini Kenya mimba za watoto wachanga ziko juu. Kulingana na hiyo analysis tulifanya, tukakuja na kaunti 10. Kaunti 10 in two categories. Kategoria ya kwanza ilikuwa ni zile kaunti ambazo namba ziko juu, na kuna zile kaunti ambazo wako na namba juu based on their population, per capita population.
Okay.
Now kulingana na hayo tuka identify ni which governors ambazo hizi kesi zilikuwa zinaripotiwa sana kwao, kwa kaunti zao. Symbolically tukawapatia kadi nyekundu. Kadi nyekundu, tukapatia red card.
Red flag hiyo.
Tukapatia red card. One of the counties yenye tulipatia red flag ni Kilifi County. The reason why tulikuwa tunafanya hivi, it was to remind them that they are failing on their responsibility. Kisheria, kulinda wasichana wetu wadogo wasipate mimba za mapema ni jukumu ya county na national government. Kila mtu, kuna mtu anacheza level yake. Beyond kupea red cards the counties, tukapatia mpaka Ministry of Health, Minister of Health at the time, Susan Nakhumicha, hiyo red card. So we were reminding the public kuwa the people whom you elected kwa ofisi wakuje wa represent.
Wa represent.
Representation is first, ni ya kwanza, na even kulinda haki zenyu. Wamefail kwa sababu watoto wetu wadogo wanazidi kupata mimba na there's nothing they are doing.
We move further, tukaandikia taasisi mbalimbali barua tukitaka kujua ni nini ni mpango gani wameweka wanafanya ndio hizi namba ziweze kurudi chini. Tuliandikia hawa magavana wote ambao tuliwapatia kadi nyekundu, including huyu wa Kilifi. Tukaandikia Senate, tukaandikia Ministry of Health na tukaandikia National Assembly. Chanzo ya sisi kuandikia Senate ni kuwa Senate iko na kisheria iko na jukumu, power ya kusummon governors to explain some of these policies direction.
Yes.
Wabunge, the National Assembly, we wrote to the National Assembly kwa kuwa National Assembly inaweza summon minister wa afya kuelezea ni mkakati gani imechukuliwa. And then pia tukaandikia Council of Governor, manake hapo ndio pale magavana wote wanakaa.
Wanakaa wote.
So tulikuwa tunatarajia kuwa ambapo wakati wabunge, so cha kusikitisha ni kuwa barua yetu haikufuatiliwa,
Ilipokelewa lakini haikuangaliwa vizuri zaidi.
We are very interested.
haikuangaliwa vizuri, na hii inatuonyesha ni attitude gani wale wenye wako kwa
What did our governor say? And what action did he do as our leader hapa nyumbani?
Tulipomwandikia hatujapata any response kutoka kwa governor, na the mere fact that you've not responded to this issue yenye iko very serious, it
Ripoti.
You've ignored.
shows unwillingness to even cooperate with people to try and bring these numbers down. Kule kwa wabunge tulikuwa tunatarajia in 2023 kuna commitment, Eastern and Central African Ministerial Commitment on Comprehensive Sexual Education. Kenya did not recommit, even though hii commitment is not legally binding, but it shows, inaonyesha the intention. If Kenya recommits kwa hii commitment, inaonyesha iko na intention ya kuhakikisha kuwa tuko na comprehensive sexual education, and with this comprehensive sexual education there's a way hizi mimba za mapema zitapungua.
Zitapungua.
Hiyo haijafanyika, majibu haijapeanwa, na tunakuja kwa msimu wa siasa ambapo watu watakuwa wanataka kuwania vyeo fulani. So gavana wenyu atakuja atasema, nataka
Mnichague.
munichague, nataka hii kiti. Wakati atakuwa anakuja hapo kukuomba kura, muulize wakati watoto wetu walikuwa wanapata mimba ulifanya nini?
Uliwalinda namna gani? Marwa.
A follow-up question, maybe two of them. Mmoja utajibu ndugu yangu Waweru, alafu mzee mzima Cornell utajibu la pili. Ya kwanza, mmegusia kuhusiana na ending femicide, ile nani yenye jopo lililoteuliwa na Mheshimiwa Rais baada ya kuwa na visa vingi sana ya kina dada yetu kuweza kuonewa, wengine kwa katika shule zetu za university. Hiyo ripoti ni kama imewekwa kwa shelf. Hiyo ripoti inafaa kuzungumziwa. Hiyo ripoti tunafaa kujua hatua imefikia wapi. Kama shirika la kutetea haki za kibinadamu, najua pia mmekuwa mkichimba mkiangalia jopo lile limefikia wapi. Ningetaka kujua pia jibu lenyu kutoka kwenyu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwenye hii ripoti ambayo mmetoa juzi, kuna mlipea kichwa upande wa accountability, leaders fail to act. Umesema sasa hivi kwenye bunge kuu ya kitaifa, kwenye bunge la kaunti ama katika kaunti zetu viongozi wamekosa kuwajibika. Je, tuko na sera na sheria ya kitaifa ambayo inafaa kumlinda huyu mtoto ambaye leo hii anadhulumiwa, na kama zipo tunafeli wapi, tunakosea wapi? So tuanze na mzee Waweru.
Asante. Nianze na swali lako la kwanza. Hilo jopo ambalo lilikuwa limeteuliwa na rais liliweza kufanya kazi yake na tunangoja saizi tunangoja waweze kutoa report yao.
Ndio.
I think wanafaa kumpa naibu wa rais Kithure Kindiki report. Wamekuwa wakifanya ile tunaita public participation. Wamekuwa wameenda county zote, na nafikiri pia walikuja hapa upande wa Pwani, sijui kama walikuwa hapa Kilifi, sijui kwa uhakika, lakini wamekuwa wakizunguka kwa miezi kadha. Walikuwa wamepewa muda, lakini wakasema huo muda haukuwa unatosha kuweza kuzunguka nchi nzima kuchukua mawaidha kutoka kwa wananchi Ili waweze kuandika ile ripoti yao. Kwa hivyo bado hawajamaliza kazi yao. I think saizi ndio wamemaliza kufanya ile public participation. Saizi nadhani wamerudi kuandika ile report na ngoja hiyo report waweze kuitoa kwa rais, kwa naibu wa rais. Ili sasa wakishatoa ile report ndio tutaweza
Kuichungua.
kuichambua na kuangalia ni iko na mapengo wapi na wapi. Lakini katika wakati walikuwa wanafanya ile public participation waliweza kuita washikadau wote, na pia hata sisi wenyewe tuliweza pia kutoa maoni yetu pale.
Okay.
Na washikadau wengine wengi sana waliweza kutoa maoni na mapendekezo yao pale. Kwa hivyo tunatarajia kwamba yale maoni na mapendekezo ambao wananchi waliweza kutoa yataweza kuzingatiwa katika ile report. Kwa hivyo saa hizi jambo ambalo tunangoja ni ile report iweze kutoka.
Okay.
Jambo la pili, kulingana na swali la pili ambalo umeweza kuuliza, ni kwamba ni sera na sheria.
Ndio.
I think katika hii nchi yetu shida ya sheria na sera hatuna hiyo, hatuna shida. Shida ni ule utekelezaji wa zile sera na zile sheria, kwa sababu ni utepetevu wa watu ambao wamepewa lile jukumu la kuhakikisha kwamba zile sheria zinakuwa zinatekelezwa.
Na sheria. Ndio.
Ukiangalia kwa mfano, naweza kupa tu kwa mfano, ukiangalia kama hili swala la watoto wadogo la ubakaji, kwa sababu mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa miaka 19, huo ni ubakaji.
Huo ni ubakaji. Kweli?
Lakini ukiweza kuangalia kama cases ngapi ambazo zinaweza kumaliziwa pale kotini ni chache sana, na zile zingine ambazo ziko pale zimekwama pale kwa ile system ambayo tunaita ile criminal justice system. Utapata kuna changamoto mingi sana ambazo wale ambao ni wazazi ambao hata wangependa kufuatilia hizi cases wanapata shida pale kwenye polisi.
Jinsi ya kujisogeza na kujieleza. They can't execute their cases.
Inakuwa ngumu. Kwa mfano unapata mtoto amebakwa, mzazi ameenda kuripoti kwenye kituo, alafu unapata polisi mwenyewe ndio anaambia yule mshukiwa, wewe jifiche ama toroka mahali fulani kabla hatujakushika ama.
So wanashirikiana.
So unapata polisi na mshukiwa wanashirikiana.
Okay.
Lakini hata pale ambapo kesi labda imefika kotini, pia kuna changamoto mingi pale katika upande wa mashtaka. Unapata saa zingine ikifika siku ya kesi kotini, labda file haipatikani, imepotea.
Okay.
Saa zingine wakili wa mshukiwa hakuji, kesi inashinda ikihairishwa mpaka inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa frustrations.
It's very frustrating. Sasa inakuwa ni ngumu sana kupata haki.
Okay.
Kwa hivyo sheria ipo, sera zipo, shida ni sisi ni kama Wakenya hatuna ile hatuna ile hamu ya kufanya kazi ambao tumewekwa katika pale ofisi kufanya kazi.
Utekelezaji. Okay, Bwana Cornell, tukifuatia labda kufuatilia hapo. Sheria zipo, sera zipo. Je, ni polisi na idara ya mahakama inatuangusha katika juhudi za kukomboa watoto wetu? Swali la kwanza. La pili, hawa watoto wanapojipata katika njia panda katika hili tatizo, is it right kwa sababu wamepata ule ujauzito bila kupenda? Is it right kama tume, kama shirika nyinyi mnaweza mkasema ni sawa kwa wao kuweza kuavya ile mimba ili waweze kujikomboa upya na kuendelea na maisha yao ya kawaida, ama wakubali uzazi katika umri mdogo?
Asante Marwa. So tumekuwa tunazunguka nchi nzima tukizungumza, tukicollect evidence na data, takwimu ya hizi mimba za mapema na zile zenye ziko kotini zimefikia wapi. Na kila mara, kila ambayo tulikuwa tunazungumza naye walikuwa wanatuambia in the event kesi imeenda kotini inachukua at least 2 years.
2 years.
At least 2 years.
Mtoto si ashazaliwa huyo jamani.
At least 2 years kesi kuendelea kukamilika. Most of them zenye tulikuwa tunapata kesi iko kotini for 6 years.
Mtoto amebakwa, naomba nitumie hiyo neno, mtoto amebakwa akiwa na miaka 15.
Saa zingine hata miaka 5, 6, 7 tumeona.
7.
Huyu ichukue miaka 6 kutekeleza na uchunguzi. Ameshakuwa mtu mzima huyu. Yule mtoto kama hakuavya ile mimba, ule mtoto atakuwa na miaka 6 tayari.
Ameshaingia shule.
Ashajijua.
Sasa kwa mfano mmoja ni hapa Kwale, Kuna kesi tulikuwa tulihudhuria juzi. Hii ilikuwa ni mara ya tatu hiyo kesi kuhairishwa kwa zile sababu ambazo hazifai. Sababu ya kwanza, mshukiwa aliambia koti kuwa wakili wangu amepata pancha, gari yake imepata pancha, sasa hataweza kufika kotini.
Ha?
Kesi koti kamruhusu, okay, tuhairishe kesi, tutakuja siku nyingine.
Kwani hakuna pikipiki huko?
Ya pili, excuse ingine ya pili ilikuwa wakili wangu hashiki simu, sasa sina representation kotini.
Na tayari ako kwa bar.
Yuko hapo tayari, anafaa ushahidi inafaa ipeanwe na daktari na ushahidi inafaa kupeanwa na ofisa ambaye alikuwa anachunguza hiyo kesi. Koti ikasema tupeleke kesi mbele. So hii ni just kukuonyesha kuwa zile grounds ambazo koti zina allow hizi kesi kuenda kuwa postponed, they are very very flimsy, na ndio zinachangia hizi kesi kukua kotini kwa muda mrefu. Ukienda
So koti zetu ziko na shida.
ziko na shida for sure. So if hii ikiendelea namna hii, hata yule mwenye aliathirika ana lose trust in the process. Manake we encourage people, when this thing happened, we must follow the due process, we must follow the law, go through the court and everything, kama so that huyo alifanyiwa hicho kitendo akipatikana ako na hatia ahukumiwe. Hiyo ndio tuna encourage. Lakini ukipata situation ambayo familia haioni natija, familia inaona ni kama wanapoteza resources namba kwanza, kwa sababu lazima wapate nauli ya kwenda kotini. Unapata pale ambapo hizi visa zinafanyika mostly it's in remote and rural areas.
Interior.
Na huko by the time mtu anapata tikiti akuje kotini for a mention, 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 watachoka na wataachilia hii kesi. Na this ndio inafanya hawa perpetrators, they keep doing this because they don't see any effect, any consequences of their action. The other thing is the police to blame? Equally, yes. When hii kesi inafanyika, mtu amebakwa, polisi, the duty and care of the police is to investigate and to make sure that we have credible evidence ambayo ikipelekwa kotini itasimama na mtu atafungwa.
Evidence.
But kule Kakamega tuliona polisi walikuja wakasema tunachukua mtoto, naenda kuchukua DNA sample so that iende kwa government chemistry ifanyiwe test so that ipimwe na yule mwenye amekuwa accused, uangalie kama inalingana. Lakini mama alipopatia mtoto aende na polisi with other government official, the test haikufanyika. So almost one year later ndio huyu polisi anarudi anasema, mama, naomba mtoto wako tena nimpeleke government chemistry tuweze kutoa sample. And then anaulizwa, but mulimchukua one year ago, where did you took the samples?
So samples zilipotea, they can't account.
They cannot account. So that's form of negligence that there it's done deliberately to defeat justice.
Okay.
Maanake usipokuwa na ushahidi, koti utaachilia mshukiwa.
Kesi haizi endelea.
Ulikuwa umeongelea mambo ya sheria na nilikuwa nataka ndio mwenzangu atazungumzia mambo ya uaviaji mimba. Wakati watoto wetu wadogo wanapata mimba za mapema, kuna other hosts of rights ambazo zinakuwa violated. Ya kwanza ni right to education. Unapata akipata mimba lazima a step back kutoka shule, azae mtoto amlee, na saa zingine hii ikifanyika wengine hawarudi shuleni.
Ale.
Kuna wale wachache wataweza, yeah, kuna wale wachache wataweza kuendelea na masomo yao wajinufaishe baadaye, but most of them wanabaki nyumbani, hawaendelee na masomo yao.
Wengi hawarudi shuleni.
Hiyo haki yao inavunjwa. Kuna ingine ni right to life, ile kimaisha. Unaweza pata because ya umri wao mdogo, ule wakati wanaenda kujifungua, wengine wanapoteza maisha yao, maanake hawajakomaa kikamilifu. Unapata kuna wengine afya yao inaathirika. Ndio utazaa huyo mtoto, lakini maisha yako haitakuwa sawa, haitakuwa sawa.
Haitakuwa sawa.
Hata bila hivyo kuzaa huyo mtoto, utakuwa umebakwa. Kuna wale ambao tulikuwa tunaongea nao wanasema tangu hii kisa ifanyikie mtoto wangu, anasema she keeps fainting, she keeps bleeding, na hii ni kitu itamuathiri in the long run.
Yeah, katika swali ambalo uliweza kuuliza hapo awali la kama sisi tuna support ama tuna encourage uavyaji wa mimba, tunafaa kuangalia sheria.
Uavyaji mimba.
Ukiangalia katiba ya Kenya kipengee cha article 26, ile subarticle 4, inasema kwamba uavyaji wa mimba hauruhusiwi nchini Kenya. Lakini inatoa condition,
Sababu.
hali ambazo zinaweza changia mtu kuweza kutoa mimba, na inasema kwamba kama unaweza kutoa mimba kama labda hiyo mimba inaathiri afya ya mama ama labda inaathiri afya Ya ule mtoto mwenye yuko pale tumboni. Sheria inakubali hilo na inasema kwamba mtu ambaye anaweza kutoa ule ushauri wa mtu kama atatoa mimba ni mtu ambaye ni daktari ambaye amehitimu.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tunafuata kitu ambacho sheria inasema. Kwa hivyo sisi kama mtoto amebakwa na labda amepelekwa hospitali na daktari ambaye amehitimu kulingana na sheria vile ambavyo inaweza sema aweze ku recommend labda yule aweze kusema labda hiyo mimba inaathiri afya ya huyu mtoto.
Mhm.
Na kuathiri afya sio afya ya kimwili peke yake, ni pia ni afya ya kiakili, ni mental.
Mental.
Kama akiweza kupata ile recommendation hiyo tuna support, lakini ile uavyaji wa mimba tu kiholela holela ni jambo ambalo hatu support.
Okay.
Sisi jambo ambalo tunasisitiza sana kwa sababu tumeona changamoto kubwa ambayo inakuja pia na mimba za mapema. Kuna ile watu wengi wanajaribu kuavya hizi mimba kule katika vichochoro na pia hiyo inachangia sana katika kuzorota sana kwa afya ya hawa watoto. Utapata wengi wanapoteza maisha yao kwa sababu shida ambayo tuko nayo Kenya ni kwa sababu sheria ya Kenya ni kama haiko clear sana, kwa sababu kuna shida kidogo, kwa sababu vile nimeeleza the constitution itself, article 26(4) inasema kwamba sheria inakubali mtu kutoa mimba under certain circumstances.
Mhm. Mhm.
Lakini tuko na sheria nyingine ambayo inaitwa Penal Code ambayo inasema uavyaji wa mimba hauruhusiwi. Kwa hivyo unapata ni kama hizi sheria mbili
Mhm.
Zinakinzana.
zinakinzana, na hapo ndio unapata sasa watu wengine wanachukulia advantage ya kusema kama kwa mfano polisi wanasema uavyaji wa mimba hauruhusiwi kabisa kabisa kabisa, ambao si ukweli.
Mhm. Kuna vipengee vya katiba ambavyo vinaruhusu kwa masharti fulani.
Kuna ambavyo vinaruhusu kama kwa masharti fulani, kama daktari wako ameweza
Okay. Mhm.
Ameeleza.
ameeleza.
Okay.
Kwa hivyo sasa juu ya hiyo tashwishi ambayo iko katika sheria, unapata kwamba wauguzi wengi ama watu ambao wanafanya kazi katika hospitali ama pia tu wananchi kwa ujumla hawajui vizuri ni wakati gani wanaweza kutoa, na kwa hivyo hiyo changamoto imefanya kukakuwa na watu ambao wana operate clinics ambazo ni za kule kwa mitaa, kule chini ya maji.
Chini ya maji. Bwana Waweru, itabidi tuingie upande wa pili tulipie bill kwanza.
Alafu tutaendelea.
Tulipie bill alafu tukirejea pia tutataka kujua solutions, what needs to be done ili tuweze kuangamiza na kumaliza hizi zogo kabisa kabisa.
Na pia tutakuwa tunaangalia pia watoto wa kiume.
Sawa?
Kumekuwa na visa vingi sana, vijana wetu wa kiume wanadhulumiwa sana na watu ambao wanafaa kuwalinda. So sio watoto wa kike peke yake, lakini pia watoto wetu pia wa kiume wanapitia pakubwa. Naomba tupate gulio, alafu tukirudi tutakuwa tunazungumza. Msikilizaji, kwenye upande wa studio tunazungumza kuhusu masuala ya dhulma ambazo zinaendelea kwa watoto wetu wa kike na ni vipi tume ambayo inatetea haki za kibinadamu humu nchini inafanya nini kuhakikisha kwamba haya matatizo yanaisha na yanafika mwisho. So tutakuwa tunakukaribisha ili utoe maoni yako na pia upige simu ulize swali. Nambari zetu za simu ni ile ile 0104111. Kwanza kabla tuende mapumzikoni, tumesema kuna mambo ambayo tutazungumza. Kabla tuende huko, mtoto wangu bahati, God forbid, Mungu wangu azidi kutulinda jamani. Mtoto mtaani amebakwa, hajapata labda hata ujauzito, lakini amefanyiwa dhulma. Mzazi, mimi kama mzazi nafaa kufanya nini?
Wewe kama mzazi unafaa kwenda kuripoti katika kituo cha polisi.
Okay.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Alafu pia unafaa kumpeleka katika kituo cha afya
Bila kumuosha
ya bila kumwosha, kwa sababu ukiweza kumwosha utakuwa umeweza kuondoa ile vile evidence, ushahidi.
evidence.
Kwa hivyo unafaa kumpeleka katika kituo cha afya kwanza, alafu umpeleke katika kituo cha polisi, alafu hakikisha kwamba ile evidence imeweza kuwa preserved vizuri, ndio ile kesi ikiweza kuwasilishwa pale kwenye kotini inaweza kuwa ni kesi ambayo inaweza
Kuwa na uzito.
kuwa na uzito na kuwa na kwamba inaweza yule mshukiwa ambaye amefanya lile jambo anaweza
Kukamatwa.
kukamatwa na yule mtoto kupata haki. Shida ambayo imekuwa katika jamii, utapata kwamba sana sana, lakini jambo ambalo pia linachangiwa na maskini, unapata kwamba mtoto amedhulumiwa, alafu unapata yule mshukiwa anakuja anaambia ile familia ya wale ambao ya kwa anasema labda niko na 20,000 ama 50 hapa, nichukueni hizi pesa, alafu ile kesi nyinyi
Usettle out of court.
Umaskini huo, umaskini.
ile kesi tu imalizie tu hapa hapa nyumbani. Unapata kwamba yule mtoto amedhulumiwa na hajapata haki yoyote, kwa sababu mzazi akichukua zile pesa, kwa mfano, yule mtoto hajapata haki yoyote, na si mzazi ambaye amedhulumiwa, ni mtoto ambaye amedhulumiwa.
Ni mtoto
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambapo unapata hawa watu ambao wengi ambao wanafanya haya maovu, utapata ni watu ambao labda wana ushawishi pale mtaani.
mtaani.
Unapata mwingine ni labda ni pastor, mwingine labda ni kiongozi wa dini. Kwa hivyo wana ile tunaita impunity.
Nyinyi kama shirika mnawasaidia hawa wazazi, hawa watoto namna gani? Maanake pia wengine unapata ku afford mtu kama lawyer for this case to see a light of the day inakuwa ni vigumu.
Ni ngumu.
Kama shirika kutetea haki za kibinadamu, mnashirikiana na watoto namna gani kuhakikisha kwamba haki inapatikana?
Yani kweli ni changamoto kubwa sana kupata kwa mfano wakili. Tunajua system ya Kenya justice is very expensive. Kama hauna pesa hautaweza ku afford. So jambo tunafanya mambo kadha kwa kadha wa kadha, na jambo la kwanza ambalo tunalifanya ni ule kuhamasisha watu sana sana, ili watu waweze kujua ni hatua gani ambazo wanafaa kuzichukua, kwa sababu unapata sana sana hizi kesi zinakosa kusonga mbele kwa sababu ya makosa kidogo kidogo ambayo yanafanyika hapa na pale.
So mnaingia mnasaidia.
So kwa jambo la kwanza ni ule uhamasisho.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili pia tunafanya ile tunaita kwa kimombo legal aid. Tunajaribu kuwaelimisha watu ili waweze kujua haki zao za kisheria ni gani. Lakini pia jambo la tatu pia tunasaidia na sana sana labda kutafuta wakili ili aweze kuangalia hizi cases, but hizi cases ni mingi sana. Kila mwaka Kenya mzima unapata kuna kama hiyo ya Lamu kwa mfano ni Lamu na ni kaunti ndogo tu, mwaka mmoja ni zaidi ya cases 1,000. Sasa Kenya mzima itakuwa ni cases ngapi? So inakuwa ni ngumu sana, hatuwezi ku afford kukuwa na wakili kwa kila kesi, lakini kwa zile ambazo zina kuna zile ambazo tunajaribu kufuatilia, kama vile mwenzangu amesema kesi fulani ambayo tunaifuatilia pale upande wa Kwale. Lakini la muhimu vile nimesema ni ule uhamasisho ili wazazi na watu ambao wawe ni upande wa polisi, wawe ni upande ambao ni wa mashtaka na watu ambao wako katika mahakama, ili waweze kujua ni jambo gani ambalo linafaa kufanywa.
Okay.
0104111000. Kuna mtu hapa ameuliza swali akasema, naomba uulize wageni, ni vipi mtu kama ulidhulumiwa na haki haikufanyika, kila siku namuona aliyenitendea kitendo hicho cha unyama na alienda kaungana kotini na hiyo story ikatupiliwa mbali, naweza nikafanya nini kupata tena haki
Ya, hiyo ni kesi ngumu sana kwa sababu
Walishamaliza
kesi zilishamalizwa na labda hatuna ushahidi wa labda hakukuwa okay.
kwa kutosha?
Sasa siwezi kuwa na details za hiyo case, lakini vile amesema siwezi sema ati haifanyiki.
details.
Vile tumesema kuna changamoto nyingi sana ambazo zinafanyika katika hiyo system yote, kuanzia pale katika polisi, pale upande wa watu wa mashtaka na pia katika kotini.
Okay.
Kama vile tunavyojua Kenya ni nchi ambayo ufisadi pia umekithiri sana katika hiyo sekta. Kwa hivyo ni jambo ambalo kuna uhakika ni jambo ambalo limefanyika, na labda ningeweza tu kumshauri labda angeweza tu kujaribu kufuatilia tu katika mashirika na mashirika ambao yanatetea haki za kibinadamu katika ile, sisi tukiwepo pia ya ili kuweza kuona kama inaweza kujaribu kufufuliwa na kujaribu kuona kama kuna ushahidi ambao unaweza kuwa bado unaweza kuwepo ambao unaweza kusustain hiyo kesi, na labda kama ana ushahidi kwamba huyu mtu aliweza kutoa hongo ndio hiyo kesi yake ikaweza kutupiliwa mbali,
Okay. Nyinyi mkiwepo. Mjue. Okay.
Pia ipelekwe mbele.
hiyo inaweza ni mzuri sana ipelekwe mbele.
Bwana Cornel, una wito gani kwa jamii?
Wakati Ruto alipokuwa akifanya campaign akuwe rais, alikuwa ana campaign on the platform of economic empowerment.
Yes.
You remember the so-called bottom-up economic, bottom-up transformation agenda, better. Akasema akiingia pesa itakuwa mfukoni, akiingia maisha itakuwa nafuu. Alivyoingia maisha imekuwa ngumu zaidi ukicompare before aingia, kwa sababu zile polisi ameleta ni zile zimeenda zikanyanyasa yule mwananchi wa kawaida, yule ambaye mtoto wake anabakwa kila siku. Kwa sababu yake through finance bills kumekuwa na extra taxes ambazo zinafanya the cost of living iende juu, inafanya watu hawawezi afford kitu ya kukula. Kwa sababu maisha imekuwa ngumu, then utapata kuwa venye ulikuwa unasema, utapata kuwa mama atasema familia ita encourage hizi sexual activity kwa watoto wadogo for financial gains.
Yes. To survive.
Now, what is the root cause of that is because the economy is difficult, the economy is hard, there's no money, and the responsibility ya kuensure that people are surviving, people are living in a dignified way under Article 43 of Constitution ni the state. And who is the head of the state? It is the
The
The president.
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 So hii shida, we are tracing it back to the presidency. And then we are telling Kenyans, Ruto has not lived up to his expectation. He has made our life worse off. When you go to the next election, he should not be coming back because his policies are indirectly contributing to these cases. Na si Ruto peke yake. If these governors have not done anything, don't re-elect them. If Mung'aro has not done anything to bring these numbers down, don't re-elect Mung'aro, send him home. He has no business to be in that office. Lusaka, in some time, Kenneth Lusaka, governor Bungoma, alisema wale watoto wanapata mimba wasirudi shule, don't allow them back in class. Why do you need to give any political office for such a person? I know he's doing his last term and atakuwa na seek other offices kule juu, probably, I'm not sure. But such watu kama hawa should not be given any space near appointive or elective office.
Maneno kama hayo yanarudisha watu nyuma.
Okay, umesema vizuri zaidi touching on our leaders. Kuna makundi ambayo mmeacha nje, sijui jumbe kwao utakuwa namna gani? Community leaders, wale ambao wako pale mashinani, religious leaders, viongozi wa kidini, wazazi wanafaa kufanya nini? Haya makundi ambayo yameacha, tuache na huku uongozi wa juu. Tuanze na community leaders, tuingie na religious, tuingie na wazazi, wanafaa kufanya nini kuwashika mkono, especially our survivors ambao wamedhulumiwa na kuwasaidia?
Ya, ni kweli vile umesema Bwana Marwa, kwa sababu hili ni tatizo ambalo ni la kijamii na suluhu pia inafaa kutoka katika jamii na kila mtu katika jamii ana jukumu lake ambalo anafaa kutekeleza. La kwanza ni mzazi pale nyumbani. Unajua sheria ya Kenya, both the constitution na ile tunaita the Children's Act, inapatia mzazi responsibility ya kumtunza mtoto wake. Ni jukumu la mzazi, wewe kama mzazi, kuhakikisha kwamba mtoto wako yu salama na mahitaji yale ambayo mtoto anahitaji umeweza
Kumpatia.
kumpatia.
Naam.
Lakini sasa saa zingine utapata wazazi wengi wametepetea katika ule kulea watoto wao. Utapata kuna wazazi wengi, tuseme kama ni kule mijini, unapata labda siku hizi wanajishughulisha sana na shughuli za kazi, labda hawajui hata watoto wao mahali walipo. Unapata labda mzazi anatoka asubuhi mapema na arudi usiku jioni, hajui mtoto wake ameshinda vipi, hajui amekuwa na marafiki wa aina gani, hajui. Unapata pia kuna walevi labda pale vijijini, unapata walevi, wazazi wengine pia ni walevi, wamewachilia tu watoto wao wamewatelekeza, wanarandaranda pale tu mtaani.
Wamewatelekeza.
Kwa hivyo hata kabla serikali haijaingilia, ni jukumu mzazi ndio ako na ile tunaita primary responsibility, ile jukumu la kwanza la kuhakikisha kwamba mtoto wake yuko salama. Kwa hivyo unapata wazazi wengi wamefeli.
These numbers are alarming. Tukimalizia maybe nani, kauli ya mwisho, the numbers are alarming. Do you think it needs to be a national disaster? Now, if it is a disaster, do we need a corporal punishment kuhakikisha kwamba tunaimaliza kabisa? Maana huu ubeshte hatutamaliza kama sheria zipo na kuna ubeshte, hatutamaliza.
Kama kesi inaenda miaka 2 boss.
Hey, na tunatupa.
So sasa jambo ambalo, na kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza kulingana na jambo ambalo umetaja, mimi sidhani kwamba corporal punishment ndio itakuwa suluhu. Jambo Baadhi ya mapendekezo mengi tu ambayo yalitolewa na stakeholders wengi katika kwa hiyo jopo ni ya kwamba kuwe na special court maalum ambayo ya visa vya dhulma ya
Ya visa vya dhulma.
Na maafisa maalum, na maskari maalum, na majaji maalum.
kijinsia maalum.
Specific.
Sasa hiyo ndio imekuwa, kwa sababu imekuwa ni kama janga, ni kama kwa mfano corruption. Kenya sasa kuna mahakama maalum ambazo ni za kudeal na mambo ya corruption.
Corruption cases.
Ama kama vile wamependekeza iwe kama vile uchaguzi. Unaona tukifanya uchaguzi kunakuwa na ile timelines, kama zile presidential petitions lazima isikizwe kwa muda wa wiki 2.
Specifics.
Kwa hivyo wamependekeza kwamba hizi kesi za dhulma za kijinsia badala ya kukaa katika koti miaka 6, 7, 8, waseme kuwe na koti maalum na kuwe na muda maalum ambao unasema hizi cases lazima ziweze kusikizwa na kumalizwa katika within a certain time period. Ndio baadhi ya mapendekezo pia ambayo pia sisi tumeweza kutoa, na ni jambo ambalo tunatarajia litakuwa katika ile report ya hilo job.
Mimi ningesema kuwa tumulike hao wenye wanafanya hizi visa. Kama ni chief anachangia, mulika chief. Kama ni afisa wa polisi, mulika afisa wa polisi. Kama ni mtu pale nyumbani, mumulike. Tuamulike, tuamulike mpaka ile wakati tutaweza kurudisha hizi cases ziwe chini na tuweze kulinda wasichana wetu wadogo ili waweze kumaliza masomo yao.
Okay.
Jamani, msikilizaji, tumezungumza mengi na kuna vijana ambao nimesema kwamba wanadhulumiwa sana. Process ya justice ni ile ile ama ni tofauti?
The process ni ile ile, whether victim ni wa kiume ama wa kike, njia ni zile zile. So wakati amedhulumiwa, kitu cha kwanza ni kumake sure umepiga ripoti kwa polisi, ume collect na uka preserve the necessary evidence yenye ita sustain a case in court, and then upate huyo kijana apate matibabu.
Okay. Kwa mfano tu kwa dakika moja, niko na watoto wangu, niko na dadangu ama kakangu, msichana kwa miaka 16, mvulana kwa miaka 17, ama msichana kwa miaka 17, mvulana kwa miaka 16, wamepeana ujauzito. Anaenda kotini pale nani?
Kisheria kuna ile concept inaitwa Romeo
Juliet.
and Juliet. So kitu kama hiyo ikifanyika, because hawa wako chini ya umri ya 18, wanafaa wa kuwa subjected to counseling, to social cycle support, to advice, manake hawajakomaa kikamilifu kupeana decision ambazo zitakubalika kisheria.
Wote wawili. Okay.
Yeah.
So hawatapelekwa jela.
Ni ile ndo nasema ile counseling, wanafaa wapate counseling, wanafaa wapate psychosocial support.
Counseling ni kukamatwa ama kushikwa, ama ni ile ushauri tunatolewa na mtoto anakoma.
Jamani.
Watakamatwa, watashikwa?
No, kisheria hawashikwi.
Hawatashikwa.
Oh.
Wana survive huku nje.
Na si kusurvive ndo tunasema ushauri na saha.
Wapewe ushauri na saha. Msikilizaji, asanteni sana. Tumeshukuru kwa kuja kututembelea. We hope and pray for longer period of this conversation. Next time kujeni kuanzia saa 1 tuwapatie mpaka saa 3 ili tuzungumze. Mambo ni mengi.
Kweli.
Lakini unaona anayesimamia huyu ananiambia, Anita, it's time utoke hapo kwa mic. Habari zinakuja, usiondoke wala usibanduke. Naye Joseph Jera.
Umewahi kuwasikiliza?